Huwezi jua yamkini hapo ulipo kuna kitu fulani kikubwa cha kimungu umekibeba ambacho kitakuwa majibu kwenye maisha ya watu wengi, ambacho kitafanya usimamie watu zaidi ya 50. Yaani ukiamka asubuhi unasimamia watu 50 na wake zao na watoto wao. Wewe ndo boss. Yaani maanake wewe ukiweka sign kwenye check, familia 50 zinakula. Hivyo nafikiri itakutaka wajibika kiasi gani? Yaani kila ukienda kulala unawaza kulisha wafanyakazi 100 wa kwenye kampuni. Yaani kwa kifupi ni kwamba usipo sign hiyo check ya mshahara, watu hawali wala hawanywi. Ndio umekaa hapa ABC kivulini, una hiyo kitu ndani yako. Na Mungu anaiona hiyo kitu ndani yako. Lakini hauchukulii kwa uzito muda Mungu anakupa. Hauombi kama alivyotaka uombe. Hausomi kama alivyotaka usome. Haukai kwenye uwepo wake kama alivyotaka ukae. Inakuwa ni ngumu kufanya. Alafu umebeba hatima za watu wengi ndani yako. Umebeba hatima za watu wengi ndani yako. Umebeba kesho za watu wengi ndani yako. Sometimes I imagine myself nakuwa najipigia picha najiweka. For example, kwa mfano najipigaga picha kwamba mimi sasa nategemewa na watu 200. Yaani wale watu 200 nisipopokea simu mwezi mzima wamelala na njaa. Hey, itanitaka nifanye nini sasa hivi? Ndio maana tunakufundisha masomo kama ya nguvu ya kuona. Ndio maana tunakufundisha masomo kama haya. Because once you see, you'll discipline your life. Ukishainua macho yako ukaona iko kitu, utaanza kuyanidhamisha maisha yako kwa namna tofauti sana. Sasa kama Mungu anaona kule mbele utakuja kuhudumia watu zaidi ya 200, unafikiri atakutaka uombe kiasi gani sasa hivi? Unafikiri atakutaka uwe serious kiasi gani sasa hivi? Kwa sababu utakuwa unahukumu kesi za watu wengi. Maana atakutaka mahali, atakutaka ushibe neno, atakutaka ujae neno, atataka ujae hukumu zake, atataka ujae njia zake ndani, atataka moyo wako kweli kabisa, atautaka moyo wako sana, atataka wote kama ulivyo, kwa sababu anaona kesho yako. Na utakuta huyo brother anachezea huo muda ambao Mungu amempa.